Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba vile vikumbo ambavyo vilikuwa wanapigana kati ya Zari pamoja na Tanasha, sasa hivi upepo umeonekana kubadilika na inaonekana kwenye faida sasa hivi inaonekana upande wa faida ni kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yeye hajapoteza kitu chochote, bali Zari inaonekana kama amepoteza kitu cha thamani sana. Sasa kana mimi mwanzo mwisho ufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea baada ya Tanasha Donna Oketch kufurahia Zari kuachwa na Simba. Sasa unakumbuka wakati Diamond Platnumz alivyo break up na Tanasha Donna Oketch, maneno yalikuwa mengi sana upande wa pili. Team Zari walionekana kumwattack Tanasha na kumpa pole kwa kumkejeli, walikuwa wanamponda, lakini maneno mbalimbali kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Sasa tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaangalia tu issues zinavyoenda na maneno yalikuwa mengi sana upande wa pili, na walikuwa wanamnanga sana Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa hivi tunaona kama vile Zari the Boss Lady ameonekana ku give up. Ameonekana ku give up na hali halisi ambayo inaonekana kuendelea, kwa sababu kitendo cha Zari the Boss Lady kumtafuta Kibenteni unaambiwa kabisa kwamba ni dalili mojawapo ya kwamba amekubali kushindwa. Amekubali kushindwa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonekana kuchukizwa na kitendo cha Simba kuwa katika mahusiano na Zuchu. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba Diamond amemwacha Zari kwa sababu Zari the Boss Lady kuna mambo ambayo nyuma ya pazia anayafanya, inawezekana kwa namna moja ama nyingine Diamond ameyagundua. Inawezekana kuna mwanaume ambaye pia inawezekana kabisa kwamba amegundua yanayoendelea, na inawezekana kabisa kwamba amegundua kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na lifestyle yake pale South Africa. Kwa hiyo inawezekana kuna kosa ambalo Zari the Boss Lady amefanya, na inawezekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady bwana, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inawezekana kabisa kwamba amenaswa. Amenaswa na inaonekana kabisa kwamba kunaswa kule inawezekana kabisa ni kutokana na jinsi ambavyo mienendo inavyozidi kwenda, na unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz hajapendezwa na kitendo cha kitendo ambacho cha Zari kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Inawezekana mwanaume ambaye tunamuona sasa hivi ni mwanaume ambaye yupo katika mahusiano naye kwa muda mrefu sana, na kama yuko na mahusiano na huyu mwanaume kwa muda mrefu, na ndio maana inamfanya Diamond Platnumz kumtafuta mtu mwingine. Sababu kubwa ambayo Diamond Platnumz ni kwamba anataka mtumie Zuchu kama biashara, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine Zuchu sasa hivi anaonekana ana trend zaidi kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yamezidi kwenda, unaambiwa kabisa kwamba Zuchu ni kwamba amemteka zaidi Simba na kuna tetesi kwamba inawezekana akaolewa. Sasa kwa yeye Tanasha Donna Oketch ni kwamba hili jambo naweza kusema kwamba ni taarifa njema. Ni taarifa njema kwa sababu yeye mwenyewe hakutegemea kuona Diamond Platnumz akiwa katika mahusiano na Zuchu. Lakini kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa tayari asha give up. Alikuwa asha give up kuwa na mahusiano na Diamond, na ndio maana tunaona sasa hivi kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe inawezekana kabisa kwamba hataki kabisa kuwa katika mahusiano na Simba, bali ameshapata mtu mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine inawezekana anampa furaha, lakini kingine ni kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Omah Lay amemkamata vizuri zaidi Tanasha Donna Oketch. Sasa kumkamata hivyo Tanasha Donna Oketch, unaambiwa kabisa kwamba ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje mpaka Tanasha Donna Oketch kufurahia kuona au sio Diamond kumwacha Zari, kwa sababu inawezekana hata zile taarifa za hapa na pale kuhusiana na Diamond pengine kumuoa Zari inaonekana kabisa kwamba zitakuwa ni za uongo. Kwa hiyo kama zitakuwa ni za uongo, basi inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz amesha cancel kabisa, ame cancel kuendelea na ame cancel kabisa kwamba Inaonekana kabisa kwamba amecancel kuwa karibu na Zari. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Zari the Boss Lady bwana, kwa namna moja ama nyingine, unaambiwa kabisa kwamba ameamua sasa kusogeza kibenteni karibu. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba ndio kumchukiza zaidi Mama Dangote na kuonekana kabisa kwamba yeye ameanza kitendo cha Diamond Platnumz kuwa katika no, Zari the Boss Lady kuwa katika mahusiano na kuwa mahusiano katika na mwanaume mwingine inamfanya kabisa Mama Dangote kukasirishwa na hicho kitendo, na inawezekana kabisa kwamba hata Mama Dangote sasa hivi ameamua kuacha kuwaposti wale watoto kwa sababu ameamua kuacha kuwaposti kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba ni uvunjifu wa heshima na adabu. Maana yake ni kwamba Zari anakuwa hana adabu, kuweza kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumchukiza zaidi Mama Dangote. Alikuwa anamwamini sana Zari, lakini kwa mienendo yake ambayo inaendelea ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amejipalia makaa kwa Mama Dangote. Kwa hiyo njia ni nyeupe kabisa, njia ni nyeupe kabisa, na unaambiwa kabisa kwamba Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameangukia pua. Ameangukia pua kiasi kwamba hata timu yake yenyewe, timu Zari, inaonekana inashindwa la kuzungumza kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kama ni aibu kwa namna moja ama nyingine, na inawezekana kabisa kwamba amefanya kitu ambacho sio kizuri. Amefanya kitu ambacho sio kizuri, na inawezekana kabisa kwamba kurudiana na Diamond ikawa ni ndoto. Sasa kwa Tanasha inawezekana ikawa ni sherehe. Na leo bwana nimechungulia kidogo kwenye Insta story ya Tanasha, na Tanasha Donna Oketch ameonekana kufurahi na pia ameweza kusema kwamba Mungu anajibu maombi, au si anajibu maombi no matter what. Mungu anajibu maombi na anajibu maombi kwa namna ya kipekee sana, na anajibu maombi kwa sababu muda ukifika basi unaona kabisa kwamba Mungu anajibu ombi lako, na pia mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameangukia pua na maombi yametimia. Walisema mengi sana, ameshindwa kulipa rent. Hey, say, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Watu walisema kabisa kwamba anadaiwa kama 700,000 za Kenya, kama ni milioni 16 za hapa. Kwa maana yake ni kwamba ni kitu ambacho walikuwa wanazusha. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kufurahia anguko la Zari kwa Diamond Platnumz? Na kingine unalipi la kumwambia Zari? Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.